Ikiwa leo ni Aprili 17 ya mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Kabla tujalianza somo letu asubuhi ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunasema asante kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi maishani mwetu. Tunakushukuru kwa sababu umeendelea kutulinda na kutufanya kuwa wapya kila siku. Asubuhi ya leo tunaomba utusamehe dhambi zetu, na tunakuja miguuni pako tukiomba kwa ajili ya faraja maishani mwetu. Kila mmoja wetu anapitia jambo fulani ambalo linampa huzuni. Hebu Mungu kalete amani, kalete furaha na karudishe uchangamfu ndani ya moyo wake. Tunaendelea kushukuru kwa sababu utajibu maombi yetu, na tuna imani hakika utajibu. Tunayo imani kwamba utampa furaha kila mmoja wetu, na tunayo imani kwamba utatufanya tuwe na amani katika maisha haya. Enda nasi tunapozidi kukutumaini na tunapoendelea kujifunza somo hili katika jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema kuvikwa uadilifu wake. Isaya 61 aya 10 inasema, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu. Maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki. Kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Ni kufunikwa tu na haki ya Kristo aliyoitoa mwenyewe ndipo tunapata uwezo unaotustahilisha kuonekana mbele za Mungu. Yesu Kristo ataivika kila nafsi inayotubu na kuamini kwa kifuniko cha vazi la haki yake mwenyewe. Nakupa shauri, anasema, ununue kwangu mavazi meupe upate kuvaa. Ufunuo sura ya 3 aya 18. Vazi hili lililofumwa kwa chombo cha kufumia cha mbinguni halina hata uzi mmoja wa ubunifu wa mwanadamu ndani yake. Kristo katika ubinadamu wake alitengeneza tabia kamilifu, na tabia hii anaitoa ili kutupatia sisi. Matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Isaya sura 64 aya 6. Kila kitu ambacho tunaweza kufanya sisi wenyewe kimechafuliwa na dhambi, lakini Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Dhambi inaelezwa kuwa ni uasi wa sheria. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 aya 5 na aya 4. Lakini Kristo alikuwa mtiifu kwa kila takwa la sheria. Kwa utii wake mkamilifu amefanya iwezekane kwa kila mwanadamu kuzitii amri za Mungu. Tunapojisalimisha kwa Kristo, moyo unaunganishwa na moyo wake. Dhamira inafanywa kuwa moja na dhamiri yake. Akili inakuwa kitu kimoja na akili yake. Mawazo yanawekwa chini ya utawala wake, kisha tunayaishi maisha yake. Hii ndiyo maana ya kuvikwa kwa vazi la haki yake. Kisha Bwana anapotuangalia huona sio vazi la jani la mtini, sio uchi na ulemavu wa dhambi, bali vazi lake mwenyewe la haki, ambalo ni utii mkamilifu wa sheria ya Yehova. Wale ambao wanamkubali Kristo wanatazamwa na Mungu si kama walivyo katika Adamu, bali kama walivyo ndani ya Yesu Kristo, kama wana na binti za Mungu. Hatupaswi kuwa na wasiwasi kuhusiana na vile Kristo na Mungu wanavyofikiria juu yetu, bali kuhusu vile Mungu anavyofikiri kuhusu Kristo aliye mbadala wetu. Hii ni Aprili 17 na mada inasema kuvikwa uadilifu wake. Hiyo ndiyo tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu lidumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.